Fakhri kama hii. Subhanallah, Al-Fudail ibn Iyad, Fudail ibn Iyad mmoja katika wema waliotangulia, na maneno mazuri kuhusu neno ibadi. Msikilize, anasema: wa mimma zadani sharafan wa izza wa kidtu ata'u bi akhmusi thuraya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta li ahmada nabiyya. Anasema miongoni mwa mambo yaliyonifanya mimi nijifakhirishe sana, nijione mtu wa maana kweli, nijione mtu ambaye amefikia katika upeo wa fakhri mpaka akahisi kana kwamba akishafika kwenye nyota au sayari inayoitwa Thuraya. Wakidtu ata'u bi akhmusi Thuraya. Nini? Kitu gani kimemfakhirisha huyu? Anasema dukhuli tahta qaulika ya ibadi, ni kule kuingia kwangu mimi katika neno lako ewe Mwenyezi Mungu, ibadi.
Najifakhirisha na hilo kwamba mimi nimo.
Na mimi ni katika wale walioambiwa ibadi, waja wangu. Katika jambo lililonifanya nijifakhirishe kweli kweli, dukhuli tahta qaulika ya ibadi wa an sayyarta li ahmada nabiyya. Jambo la pili, kunifanya niwe mfuasi wa Mtume Muhammad. Umemfanya Mtume ndo kiongozi wangu. Anasema Fudail ibn Iyad, mambo mawili haya najifakhirisha sana, dukhuli tahta qaulika ya ibadi wa an sayyarta li ahmada nabiyya. Sallu ala Muhammad. Huyu ndiye mtume ambaye anasema kila mtume kana lahu da'wa yad'u li ahlihi li unasihi li ummatihi, kila mtume alikuwa na dua yake anawaombea wale wafuasi wake na akawaombea. Wa da'wati, lakini dua yangu iddakhartuha shafa'atan li ummati yawm alqiyama, nimeiweka akiba kuwaombea wafuasi wangu siku ya Kiyama katika shafaa. Mtume ana dua atakuombea wewe siku ya Kiyama, shafaa. Ni katika imani za Ahli Sunna wal Jamaa kwamba shafaa ya Mtume ipo siku ya Kiyama, kuwaombea baadhi ya watu ambao walikuwa wamethubutika kuingia kwenda motoni. Ya Rabbi, na washufaia waja wangu na waombea ummati wangu, waja wako watoe katika madhala haya. Shafaa ya Mtume, Mtume sema shafaati haqqun, shifaa au shafaa yangu kuwaombea watu siku ya Kiyama, kwa ni kweli jambo hilo.